Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Kufuatia dada yake Diamond Platnumz, na mzungumzia Esma Platnumz, kufunguka katika media za Wasafi TV kuhusu kaka yake na kusema kwamba kwa yale yote ambayo alikuwa ameyafanya Diamond Platnumz kufuatia zile video chafu za mapenzi kati yeye na Hamisa Mobeto pamoja na mzungu wake ilitokana na msongo wa mawazo baada ya Diamond Platnumz kuachwa na Zari. Alisema ya kwamba kwa mwanaume aliyekamilika hawezi kufanya kitu kama kile, yaani kulala usiku mmoja na wanawake wawili, na kusema kwamba ile ilikuwa ni msongo wa mawazo tu baada ya Diamond Platnumz kuachwa na Zari. Ila ishu kubwa hapa ni baada ya Diamond Platnumz kumtangazia dada yake katika page yake ile ya Instagram biashara yake ya vitenge na vipodozi, na kisha pale chini kuandika ya kwamba wacha niishie hapa asije kusema nina msongo wa mawazo. Akaendelea na kusema ya kwamba unajua bado na kutafakari hivi, dada yangu, ile interview yako ya jana ni swaumu ilikuwa kali, ukaamua umalizia hasira zako kwangu ama? Maana kusema pengine ulilewa kwa mwezi huu mtukufu, hapana. Yaani jana kama sio wewe vile uliyekujaga na Hamisa kwenye birthday na 40 nilani na sare mkashona na kutunza juu, da, Mungu anakuona. Na baada ya muda kidogo mambo yakawa sio mambo, baada ya Hamisa Mobeto kutupia comment pale chini kwenye comment section ya Instagram kwenye ile post ya Diamond Platnumz, bonge la comment ambalo kidogo watu wengi wameshtuka sana. Hamisa aliandika pale chini na kusema ya kwamba ndiyo uwe huyo mwanamke ambaye anatakiwa na ndugu zako na meneja zako, bila kusahau mashabiki, sio kutwa mie mtoto wa watu na andamwa na kukaliwa mie kooni, sijakuita wala kukufunga kamba, kila siku maneno mimi, kwani alishindwa kukufuata kukushauri mpaka akimbilie kwenye matv na mitandao? Unapokaa hapa jui, namba ya simu yako pia hana, kwani mie hayo matv hayaombi kuniomba kunihoji, mbona nakaa kimya? Tena saa nyingine nakaa kimya kwa sitiri kwa mengi. Na pia mtoto wako akikua asione hii migogoro, lakini ndugu zako hawabebeki, it is too much. Na kisha akanyosha mikono juu kama vile amesarenda kwa kila kitu na kuendelea kusema ya kwamba talk to your familia, maana wewe ni mwanaume na unaweza kuyamaliza. Na pia waambie unahitaji mke, sio house girl wa nyumba. Mwanamke kazi yake kukupikia ule na kadhalika. Au nilikuwa sikupikii tena, sio wewe tu na ndugu zako mkala na kusaza. Leo hii imekuwa Hamisa hajui kupika wala kusafisha nyumba. Kwa hiyo chumba chako tukimaliza lalana huwa anasafisha nani? Au walitaka niende kuwafulia vyupi vyao, nikimaliza niwapigie deki mpaka chumbani kwao? Wakishindwa kuniheshimu basi waambie waheshimu damu yako. The end. Na hicho ni kitu ambacho alikomenti Hamisa katika page ile ya Instagram ya Diamond Platnumz. Na baadaye kidogo mwanaharakati Mange Kimambi akaona issue hiyo kama ni style fulani hivi ya kutafuta pesa, kwa kuandika pale chini kwamba ila nyinyi watoto mnajua kuchezea akili za Watanzania kwa drama hizi mlizozitengeneza hivi, kuna Mtanzania hatoangalia hiyo reality show? Si nchi nzima itawashawasha TV ili washuhudie mwendelezo wa hizi drama? Maana Tanzania hakuna kitu wanapenda zaidi ya umbea. Hongereni kwa kweli, mna akili ya kutafuta pesa. Kumbuka hayo yalikuwa ni mawazo ya mwanaharakati Mange Kimambi kufuatia skendo hiyo ambayo imevuma sana. Wewe una lipi la kucomment mpenzi mtazamaji? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha bonyeza alama ya kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander mimi na ukipenda ni The Clouds Money, na hii hapa The News TV.